Hii muungano hii kwanza, in fact, broad hii inaitwa broad based government is nothing but yani uhusiano wa Raila na Ruto kuleta mawazo yao pamoja ndio wajiokoe kutoka kwa sinking ship. Serikali ya Ruto ilikuwa ina sink, ilikuwa imeshaharibika, ilikuwa imetoka mgurudumu. Kama ni gari ingekuwa already haina brake, haina gurudumu, haina anything. So Ruto aliendea Raila ndio wakuje wajaribu wao wenyewe wakae chini waone vile watakula serikali yetu ya Kenya, alafu wakuja watudanganye eti saa hii ndio amani imekuja. So mi ningependa kuuliza hivi, saa hii ukiangalia for example, ni amani gani imekuja Kenya?
Iko amani.
Kitu amani imekuja Kenya ni sababu amani imekuja Kenya ni vile Raila Amolo Odinga labda yeye ndo alikuwa kila wakati yeye ndo huwa ana support maandamano. Ndio kwa sababu saa hii ya support ako kwa serikali akikula, that is why unaona tunaambiwa ati kuna amani. Hakuna amani. Amani haiko kwa sababu mimi nikiangalia upande wa kwangu, mimi sisikii hiyo amani. Amani yenye nasikia iko ni Raila na watu wake, wao ndio wanakula. Na Ruto na watu wake, because amani ni mahali unaweza simama hivi useme leo mimi sina umaskini. Pia mimi sina amani. What? Okay, so kitu ningependa kusema ni upande mwingine wa Kalonzo na Gachagua. Ningependa kusema Kalonzo na Gachagua endeleeni kushikana hivyo hivyo. Wacha Kalonzo this time round. Usijaribu kukanyaga kwa Raila. Wacha Raila atoke kwa Ruto akuje kwako. Kwa sababu tunamjua ni mtu wa kurukaruka. Akipima aone 2027 utakuwa president, atakuja kwako atakusupport. Achane na Ruto.
Order member Raila apimi.
So kitu ningependa kusema, Kalonzo simama kidete. Wacha wenye wanakupiga wakupige, because kila siku nimekuja kuona hakuna mahali watu wanaweza ongea. Mwisho wakose kusema Kalonzo Musyoka. Kalonzo umekuwa sasa, wewe ndio umekuwa mwanaume saa hii. Mti wenye matunda hupigwa mawe. Saa hii umekuwa mti wenye matunda. Wacha watu wenye wivu wakupige mawe, lakini simama kidete.
Kuna mtu hakuna, tumemaliza but yote parliament.